Jeshi la Akiba wilaya ni Afande Luteni Kanali Tungaraza. Makofi na vigelegele kwa vijana wetu. Mheshimiwa, kwa kibali chako. Makofi na vigelegele kwa vijana wetu. Ni jinsi gani adui. Makofi na vigelegele. Niseme kwa uuaji wetu, lakini hapana, ni maonyesho tu. Makofi tena na vigelegele kwao. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ambaye ni kamanda wa jeshi la akiba wilaya, nikuombe kwa kibali.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Makofi tena kwake.
Gwaride! Salamu heshima! Heshima ta! Gwaride! La begani waki! Teremsha silaha! Wakuu wa vikundi, sehemu zenu jipange.
Makofi na vigelegele kwa vijana wetu, wanaonyesha ushupavu hali ya juu. Na mheshimiwa ashapata saluti, ashapigiwa saluti na sasa hivi anaelekea kwenda kukagua gwaride.
Na afande, gwaride leo mbele yako tunahitimu mafunzo ya Jeshi la Akiba kata ya Jibondo MG 34 MGM wawili, jumla 36. Tuko tayari kwa ukaguzi.
Makofi na vigelegele kwa paredi kamanda, anaelekea kwenda kukagua paredi na kuweza kujiridhisha kuwa wako katika hali tayari ya ulinzi katika mji wetu wa Jibondo, wilaya yetu ya Mafia, mkoa wetu wa Pwani na taifa kwa ujumla. Na baada ya kiapo watakuwa wameingia katika kundi la askari, na kama alikuwa na askari 20 basi kaongeza idadi kwa siku ya leo. Ashakagua gari namba 1, gari namba 2 na sasa anaenda kukagua bendi inayotumbuiza katika gwaride letu la leo.
Yangu ya kupiga dudu utaikata.
Makofi na vigelegele kwa vijana wetu. Hakika light, kama ungeambiwa kwa muda wote masaa yote mawili usimame pale, nafikiri nusu ya waliosimama wangekuwa wameanguka, lakini unaona ni jinsi gani walivyoweza kupokea mafunzo kwa ushujaa na uhodari kwa muda wote na jua lote kali. Wao jua linyeshe, mvua inyeshe, jua liwake, wao watakuwa timamu tayari kwa maelekezo. Makofi na vigelegele kwao. Aishamaliza, atakuja uketi na utaratibu, ratiba itakaendelea ni watapita mbele ya meza kuu kwa kutoa heshima kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka.
Na vigelegele kwa paredi kamanda, alishamaliza kukagua gwaride na saizi ameomba kibali ili aweze kuendelea na majukumu mengine, wakati huo akiwa ameketi katika jukwaa kubwa. Makofi na vigelegele kwa mheshimiwa wetu wa wilaya.
Gwaride litapita mbele kwa heshima, mwendo wa pole na mwendo wa haraka kwa ujumla. Kulia geuka. Gwaride, mwendo wa pole, mbele, tembea.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Mafia, kama unavyoona, naomba nikupe utaratibu wa kibali chako kuonyesha au kuelekeza jinsi viongozi wanaweza kuongoza paredi hili, wasaidizi wake na Mr. Rasim mtunza nidhamu. Paredi yetu linaongozwa aliyoko mbele kabisa, ambaye ndio atakayetuongozea paredi yetu mpaka mwisho wa siku ya leo, ni MG mwanafunzi Bilali Mohamed Bakari. Na kwa nini mheshimiwa nimesema mwanafunzi? Atakamilika kuwa askari ni pale utakapokuapisha au atakapokula kiapo, ndipo atakuwa amekamilika kuwa askari kamili. Kwa hiyo paredi kamanda, kiongozi wetu wa paredi ni MG mwanafunzi Bilali Mohamed Bakari, yeye ndiye anatuongozea paredi yetu kwa siku ya leo. Anayefuata ni Mr. Asim ambaye tunaona ameweka fimbo kwa pani. Yeye ndio mtunza nidhamu wa hili paredi, sio mwingine ni MG Mzee Juma Takua. Yeye anakuwa mlezi au mtunza nidhamu wa paredi. Mheshimiwa mgeni rasmi, paredi TIC kama tunavyoona yeye yuko nyuma, yeye anahakikisha kwa paredi linafanya ipasavyo kwa ulinzi akiwa nyuma na kuweza kucontrol kundi zima kwa rekodi ya utembeaji, rekodi wa uendeshaji wa paredi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi cha kwanza ni wa kwanza, wa pili, wa tatu, ambaye ndio mkuu wa kundi la kwanza sio mwingine ni MG mwanafunzi Maulidi Hamisi Waziri. Gadi ya pili inaongozwa na MG mwanafunzi Selemani Ali Selemani. Makofi na vigelegele kwa mashujaa wetu. Hakika ni jinsi gani waliweza kupokea mafunzo na hatimaye kwa siku ya leo wamekuja kutuonyesha yale walioyapokea kwa miezi yote minne. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaomba pale nitakapokaribia na atakapotoa salamu ya heshima, nitaomba muweze kusimama kwa kibali chako kwa ajili ya kupokea salamu ya heshima. Makofi na vigelegele kwa vijana wetu, wanaonyesha ujasiri, wanaonyesha utimamu wa hali ya juu kutokana na walivyoweza kupokea muda wote wa maelekezo.
Vigelegele kwa gari ya namba 2. Makofi na vigelegele kwa vijana wetu, hakika wanaonyesha umahiri wa hali ya juu, hakika wamekuwa watulivu hata nyuki zikivamia, hakika mwendo utaendelea ni huo huo. Makofi na vigelegele kwao tena. Makofi na vigelegele kwao. Mheshimiwa, naomba muweze kuketi meza kuu.
Naona Mr. ACM anakuja kunyosha mstari ili utaratibu mwingine uweze kufuata.
Safu kushoto. Anga ya kulia. Fata fata fata. Fata mpaka mwisho. Gusa mstari. Safu kushoto, tulia. Safu kulia. Anga ya kushoto. Gusa mstari. Fata fata fata. Safu kulia, tulia. Gwaride. Macho mbele.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kiongozana na mshauri, naomba uweze kwenda kupokea salamu ya heshima na hatimaye baadaye kuweza kuwaapisha vijana hawa.
Gwaride. Gwaride tasonga mbele kwa heshima. Usawa kati. Mbele. Salamu heshima. Heshima ta. Silaha begani weka. Wakuu wa vikundi vita.
Kiapo!
Kiapo. Naahidi kwa dhati na kwa moyo wangu wote na kwa kweli natamka kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Amiri Jeshi Mkuu
Amiri Jeshi Mkuu na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
na nitatumikia nchi yangu kwa kulinda raia wake na kutetea uhuru na uchumi wake.
na nitatumikia nchi yangu kwa kulinda raia wake na kutetea uhuru na uchumi wake.
Tena nakubali kutii sheria,
Tena nakubali kutii sheria,
kanuni na amri zote zilizopo na zitakazotolewa mara kwa mara na viongozi wangu.
kanuni na amri zote zilizopo na viongozi wangu.
Mungu nisaidie.
Makofi na vigelegele kwa askari wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini sasa tumepata nyongeza askari wengine watakaoweza kuilinda. Nikuombe mheshimiwa uweze kukaa kwenye kiti.
Wakuu wa vikundi, badilisha vita.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tumeongeza vijana wetu wa ulinzi katika mji wetu wa Jibondo, wilaya yetu ya Mafia, mkoa wetu wa Pwani na hata taifa kwa ujumla.
Teremsha silaha. Gwaride. Mguu upande. Mwili legeza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tendo linalofuata, makofi na vigelegele bila kujali jinsia, bila kujali nini. Tunaona jinsi gani wanavyoweza kumkwepa adui na kuweza kumwangamiza adui.
Section, endelea na mapigo. Songa mbele. Endelea mapigo. Endelea mapigo. Rifle, songa mbele. Rifle, fungua salama, endelea mapigo. Section, kama juu. Section, songa mbele. Section, piga. Section, songa mbele. Nyuma kidogo. Section, piga. Section, songa mbele. Section, jai. Section, Nyange. Section.
Mipaka ya kuweza kuweka ulinzi katika uwanja wa vita. Ambaye anayeongoza mapigano huyu ni yule ambaye tusema aliweza kuongoza mapigano katika uwanja wa vita kule polini kwa siku tatu walizoendelea na mazoezi kule polini. Msishangae kuona anapigwa, ni ishara Kuona labda wameathirika na mabomu, masikio yameziba, akipigwa ni rahisi kushtuka na kujua nini anachoambiwa. Makofi na vigelegele kwa vijana wetu.
Ripoti ya risasi na majeruhi. Mimi section kamanda mzima. Life namba 1. Viazi. Life namba 2. Nanga. Life namba 3. Pate. Life namba 4. Life namba 5.
Kiazi mheshimiwa, ni ishara ya risasi ili kumhadaa adui aone, aweze kusikia kiazi, kumbe ni risasi ameishiwa. Makofi na vigelegele kwa vijana wetu. Hakika wameweza kuonyesha mfano mdogo, ilikuwa tuonyeshe section battle tree, platuni, kompania na hatimaye kikosi, lakini kutokana na muda wetu na kutokana na mheshimiwa inabidi tuishie hapa. Makofi na vigelegele kwa vijana wetu. Hapa wanatoa heshima ili kuonyesha wameshamaliza kazi, wanarudi nyumbani. Kama nilivyosema, jeshi la akiba au mgambo zamani, wao ndio waleta mchango mkubwa kutuweka katika amani katika nchi yetu. Wamekuwa ni watu wa kufanya vitendo kimya kimya. Makofi na vigelegele kwa vijana wetu. Pale hamna amri na paredi siku zote mnasikia kwenye magwaridi lazima itumike mguu sawa mguu panda, lakini wale ni kimya kimya misiri ya mabubu. Makofi na vigelegele kwa vijana wetu. Kwa vijana wetu wanajaribu kunyosha nyosha mistari ili wawe level moja. Anakuja kuomba kibali kwa ajili ya kuonyesha zoezi. Makofi na vigelegele tena. Makofi na vigelegele kwao.
Makofi na vigelegele kwao tena. Tukumbuke paredi hili halijatolewa amri ya aina yote. Tuone ni jinsi gani walivyokuwa tayari, jinsi gani walivyokuwa makini,
Maana unafanya jambo pasipo inakuwa ni ngumu.
kuamriwa
Mwili sawa. Silaha begani, weka.
Anakuja kuomba kibali kwa niaba ya kuweza kuonyesha mazoezi. Taratibu lazima aombe kibali, na mheshimiwa yeye ndio mwenye maamuzi ya kusema endelea au hapana.
Afande mgeni rasmi, uliopo mbele yako ni kikundi cha Singe. Kwa kibali chako tunaomba kuendelea.
Makofi na vigelegele, mheshimiwa kakubali kikundi cha Singe kiweze kuonyeshwa.
Sasa kundi kitachomoa Singe. Singe chomoa. Singe weka. Mwili sawa. Kwa kujilinda na Singe. Singe jilinde. Kikundi cha Singe kitachoma adui watatu mbele kwa kuwasogelea. Singe choma. Kundi cha Singe kitachoma adui watatu mbele, watatu nyuma kwa kuwasogelea. Singe choma. Kundi cha Singe kitachoma adui watatu mbele, watatu nyuma kwa kuwasogelea. Singe choma.
Makofi na vigelegele kwa vijana wetu. Ni jinsi gani adui anavyoweza kuteketezwa.
Mwili sawa. Kwa kujilinda na Singe. Singe jilinde. Kundi cha Singe kitachoma adui watatu mbele, watatu nyuma, watatu kulia na kulia tena kwa kuwasogelea. Singe choma.
Makofi na vigelegele kwa vijana wetu. Wamekuwa na morali baada ya kuua.
Kundi cha
Watu wao husikitika baada ya mtu kufa, lakini wao wanafurahi, ni ushindi. Makofi tena vigelegele.
Kikundi cha Singe kitachoma adui watatu mbele, watatu kulia, watatu nyuma kwa kuwasogelea. Singe choma.
Wana morali, wameshamwangamiza binadamu mwenzio. No, askari watu wa ajabu sana. Makofi na vigelegele kwao.
Singe weka. Mwili sawa. Silaha begani weka.
Anakuja kuomba kibali ili aweze kutoa paredi ya wauaji waweze kutoka nje ya.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa.